Ni kama kalikuwa kanasikia na muhuherie.
Kamam. Na kama tulikusha utatolewa hii serikali.
Tulikuambia, Happy we always say.
Tulikwambia. We always say.
Let me tell you in this aspect, if a man leaves another woman for you, he will leave you for another Period.
Unajua Period. Aden Duale alituita mafisi.
Ni hivyo.
Ndio hiyo haina hata wewe umekujiwa. Ulidhani wewe si fisi?
Ulidhani wewe, ulidhani you are no one is above the program.
No one is above the program.
No one.
Ndio hiyo unatolewa sasa. Unatolewa. Kuja sasa opposition vizuri utasikia vizuri.
Kama na mimi nilisikia tu kama kamesema ati mimi sipendi upuzi ya mtu kupromise, nikajua kanakuja.
Ulikuwa hapo front row.
Kumbe pia yako ni Sifuna.
Alafu anataka kupatia Oparanya hadi sasa juu nyota ya Sifuna imepanda juu.
Ngo. You go wonder.
Hata kupatia wazee wote wa Sifuna kona wananchi.
You go wonder.
Sema wazee waache kuishi maisha yetu sisi vijana.
Bas.
It is our time.
It is our time.
Waache kuishi kwa future yetu.
We always say our time is not coming, our time is here.
It is now.
It is now.
One time. Kama karibu sana opposition.
Come baby come.
Come. Lakini wewe lazima kwanza tukupige viboko.
Lakini hiyo soprano yake haiwezi ongea kwa podium.
Unajua yeye ndio alikuwa in charge ya Gen Z wakidae.
Utatuchomea speaker. Atatuchomea speaker.
Kubali hiyo maneno tunasema ni one term, na kama anaweza jaribu kuleta maneno yote hapa hivi katika the county of Bungoma, tunaenda kukataa hiyo maneno by fire by force.
Kwa bili yako.
Kwa bili yangu. Badi mwenyewe bali mmoja.
Eti tena mumefanyia Kindiki nini? Mumefanyia Kindiki nini? Because I hear Kindiki has been stripped of all the powers to coordinate government functions across all the ministries. And that power now has been shifted or given to Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary. Na mnajua vizuri sana, the Deputy President remains senior than the Prime Cabinet Secretary. In fact, this position of the Prime Cabinet Secretary is not in the Constitution. This is just a political reward. So what Musalia Mudavadi is enjoying today is as a result of people who fought for this government, and he is enjoying privileges of a position that does not exist in our constitution. So nikimuolia Kindiki, and ni kama Kindiki amekuwa tu akiotea. Kindiki has been foreseeing all this, kwa sababu if you look at how Kindiki has been behaving, the way he has been speaking with a lot of anger, with a lot of bitterness, ni kama kuna kitu amekuwa akiona. So wameanza kuchezea mtoto wetu kabaya, and no wonder Riggy G said that kuna vitu anaona Kindiki atakuja kufanyiwa, because he knew such things would come and Kindiki angekuwa anafanyiwa hizo madharau. So ashaanza sasa, ameponyoa mini powers zimechukuliwa kwake. He doesn't have those powers to coordinate government ministries. Sasa wewe ni deputy president, sasa wakufanyia nini apart from the salary and maybe kutumwa ukafungue choo na shule? There is no other power that is left with Kindiki. If you cannot coordinate the cabinet and those other functions of the ministries, because the powers given to any deputy president ni kama tu zile za president. Wewe uko tu hapo, wewe unangoja tu president akufe so that you can pick it up from there. Otherwise there are no other powers, not unless the president through the executive order assign roles. So ni kama Kindiki ameanza kutupwa nje kimchezo mchezo tu, mshaanza kutupa mtoto wetu nje. Sasa mnataka kukondesha huyu mtoto ama ni nini? Mnataka kukondesha mtoto wetu, mturudishie vile mliturudishia Gachagua akiwa uhai na akiwa mzima. Otherwise msitutese mtoto, mumuue na blood pressure na sukari na vitu kama hizo zote, msimuue na magonjwa. So turudishieni mtoto wetu akiwa uhai na akiwa mzima, msitumtese na ma stress hapo.
Ladies and gentlemen, President William Ruto's government has cut funds to the office of Wycliffe Oparanya, the Cabinet Secretary for Cooperatives and SMEs. Right now, his office is empty. He doesn't have any money from the government to operate. And I'm going to give you reasons as to why the president has decided to deny Wycliffe Oparanya money to run. Yet he is a cabinet secretary like others. First of all, before we continue, listen to the video where Oparanya is crying foul and saying that he is hungry.
My office, all the time I have to come here to get money for the operation of my office. I don't know if my office is recognized as one of the offices of CS in this government or is not. And I will plead with you that at least I should get a location appropriately, as pointed out by the PS cooperatives, that at least I need 200 million in that office to enable me operate. I have to depend on these PSs. When I go out, I'm stuck out there. There's no fuel. I have to call any of them. Because they are accounting officers, they are always signing for themselves. So I don't want to continue. I don't want to continue being a beggar from my juniors. I hope you have heard that. Yeah.
Remember, every government institution has a budget which is budgeted for every financial year. But Oparanya's finances have been cut. Reason number one, it's because recently he went public and told the country that it is very difficult to campaign for William Ruto because the ground is hostile and because some people, especially supporters of some leaders who refused to join broad-based government, feels that their leaders have been sidelined, like Edwin Sifuna, who comes from Western Kenya. The people of Western Kenya were not happy when he was suspended as the Secretary General of ODM party by Oburu Oginga, who is a close ally of the president. That is the reason why Oparanya has been denied funds. President William Ruto hates the truth, and if you tell him the truth, you will become his enemy. He wants people like Kimani Ichung'wah, people like Professor Kithure Kindiki, people like Moses Kuria, who keeps on saying yes sir, yes sir, without telling him the truth about the reality on the ground. Number two, there's a possibility that the president has already fired him. The only thing which is remaining is formalization of his removal from office. Because how can you deny a sitting government official funds to run around? He even said that sometimes he has to beg his juniors to help him get fuel to move around the country. And then finally, number three, it's a possibility that the government is trying to reduce the expenditure of each ministry. But that one, I can cast doubts on it, because why is it only Oparanya has complained about this and not any other cabinet secretary? Time will tell. Thank you very much. I'm Honorable Don Rogers.
Sisi kama ODM tumejipanga. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Sisi tunaenda kuungana na kutengeneza serikali ya 2027 na President William Samoei Ruto. Na UDA wakipata president, nani anapata deputy? ODM wanataka nini? ODM watadai wapate deputy president. Na yule mtu ambaye amekomaa, amekuwa na baba miaka na milele, ambaye amekuwa waziri, ambaye amekuwa deputy party leader wetu ni nani? Anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Halo? Halo? Watu wakuje polepole bana. Watu wafanye nini? Huwezi kuruka queue. Huwezi kuruka laini. Kuna watu wamekaa na baba miaka na mikaka. Walianzisha na baba chama cha ODM. Wamekaa na baba kwa shida. Wamekaa kwa baba kwa barabara. Sasa wako hapa kama Oparanya. Sasa wewe, sisi tunataka tupate mtu ambaye anaweza ongoza sisi kama ODM, si namna hiyo? Tuko na party leader wetu Dr. Oburu. Lakini hapa Western tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumeelewana? Na wakati, halo, wakati tutaelewana kama UDA na ODM, na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president, sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Huenda kukawa na mabadiliko ya kimya kimya ya ushawishi katika kilele cha serikali, hali inayomfanya naibu rais Kithure Kindiki kuonekana kuwa katika shinikizo. Nyaraka za siri za serikali zilizopatikana na KTN zinaonyesha mchakato ambao umemweka Waziri Mkuu Musalia Mudavadi katikati ya masuala ya mahusiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, jukumu ambalo awali lilihusishwa na ofisi ya Kindiki. Haya yanajiri miezi michache kabla ya taifa kuingia katika kipindi kingine chenye ushindani mkubwa wa kisiasa. Mwandishi wetu Grace Ng'ang'a anatufuatilia nyaraka hizo na sasa zinazozunguka uamuzi huo.
Mara tu baada ya kuondoka madarakani, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alianza kudai kwamba waliokuwa nyuma ya kuondolewa kwake kupitia mchakato wa kumwondoa ofisini wangemlenga mrithi wake baadaye. Mara kwa mara alisisitiza kwamba lengo halikuwa tu kumwondoa yeye, bali pia kudhoofisha taasisi ya ofisi ya naibu rais.
Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo.
Way the people around William Ruto are treating me as deputy president, being very disrespectful, abusing me, calling me all manner of names, it has started being done to him.
Sasa hatua hii mpya imeongeza sura nyingine katika mjadala huo. Nyaraka za siri za serikali zilizopatikana na KTN zinaonyesha mchakato wa miezi kadhaa uliohusisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya waziri mwandamizi, seneti na Ikulu, ambao hatimaye ulimpeleka Rais William Ruto kumteua waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kusimamia utekelezaji wa sheria ya mahusiano ya serikali za kitaifa na kaunti. Hoja inayotolewa ni rahisi kwamba Kithure Kindiki ana majukumu mengi mno. Hali hiyo imepelekea mapendekezo ya kumuondoa kuibuka kama mwenyekiti wa baraza la bajeti la serikali kuu na serikali za kaunti IBEC, moja ya taasisi muhimu zaidi inayoratibu uhusiano wa kifedha kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Lakini maelezo hayo tayari yameanza kuzua maswali ya kisiasa.
Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwire ata.
Kwa mtu ambaye kwa miezi kadhaa amekuwa akionekana mara kwa mara katika mikutano ya Kenya Kwanza akisisitiza kauli ya miaka 10, kwa nini sasa wenyekiti wa baraza lisilokutana mara kwa mara unaonekana kuwa mzigo mkubwa? KTN pia imefahamu kuwa tangu Januari Kindiki hajawahi kuongoza kamati ya uratibu wa serikali za kati na kaunti, ambapo mwezi Aprili aliwaalika wadau katika sekta hiyo kabla ya baadaye kufuta mwaliko huo.
Hii serikali ya William Ruto ambaye fireman ako namba 2, ati tuondoke, ati tungojee serikali ingine.
Mchakato huo ulianza Januari mwaka huu wakati mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa ameandaa rasimu za kanuni za kutekeleza sheria ya mahusiano ya serikali za kitaifa na serikali za kaunti. Lakini kanuni hizo zilipowasilishwa katika seneti, suala la kikatiba liliibuliwa. Ingawa amri ya utendaji nambari 1 ya mwaka 2025 ilimpa naibu rais jukumu la kuratibu mahusiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, kifungo cha 147(4) cha katiba kinazuia naibu rais kutekeleza majukumu yaliyotengwa waziri wa serikali chini ya sheria hiyo. Seneti ilimshauri Rais William Ruto kutumia kifungo cha 132 cha katiba kumteua waziri wa serikali kusimamia utekelezaji wa sheria hiyo. Baadaye waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliomba uteuzi huo kupitia barua kwa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, akimtaka kutumia mamlaka yaliyo chini ya kifungu cha 132 cha katiba na kumteua kuwa waziri anayesimamia masuala ya mahusiano ya serikali. Mnamo Juni tarehe 8, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei aliwasilisha uamuzi wa rais na kumteua rasmi Mudavadi katika nafasi hiyo. Jina la Kindiki halikuwekwa katika nakala ya barua hiyo. Wiki kadhaa baadaye, Mudavadi aliufahamisha mkutano wa magavana kwamba ofisi yake ilikuwa imepokea uteuzi huo na akaelekeza idara ya serikali ya ugatuzi kuchukua hatua zinazohitajika kutekeleza uamuzi huo. Kwa kushangaza, siku hiyo hiyo katibu mkuu wa masuala ya bunge aliandikia mwenzake katika idara ya ugatuzi Michael Lenasalon, ambaye yuko chini ya mamlaka ya Kindiki, akiomba ofisi hiyo kutoa notisi ya gazeti la serikali ikitangaza kwamba Mudavadi sasa ndiye anayesimamia masuala ya mahusiano ya serikali. Hatua hii inajiri wakati nyeti kisiasa, chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao, huku siasa za urithi wa uongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza zikizidi kushika kasi.
Baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono Rais William Ruto wamekuwa wakisema hadharani kuwa rais anapaswa kupanua uungwaji mkono wake zaidi ya eneo la Mlima Kenya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027, huku kukiwa na mapendekezo kwamba mgombea mwenza wake anaweza kutoka eneo jingine la nchi.
We have to go for a lower position. It must not be lower than number 2.
Nobody ataweza kuzima ndoto ya jimbo la Pwani. Haiwezekani. Ama namna gani? Ni nini ambao wao wanacho sisi hatuna?
It would be foolish for me to again go back to Homa Bay. I can only go up.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pia hivi karibuni amedai kuwa baadhi ya watu wanaomzunguka Rais Ruto wameelekeza sasa nguvu zao kwa Kindiki.
Wewe mtu ya Soprano hapana tumiwa na Kasongo vibaya.
Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima.
Saa hii they don't see him like anybody. And I've sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful.
Hii si mara ya kwanza kwa Kindiki kuonekana kuwa katika shinikizo la kisiasa. Muda mfupi baada ya kuingia madarakani kufuatia kuondolewa kwa Gachagua, Rais William Ruto alizidi kumpa Mudavadi nafasi kubwa zaidi katika kuratibu shughuli za serikali ndani na nje ya nchi. Ingawa ofisi ya waziri mkuu ina jukumu la kuratibu shughuli za serikali, kuongezeka kwa ushawishi wa ofisi hiyo kulizua mjadala wa kisiasa kuhusu namna majukumu ya utendekazi yalivyokuwa yakigawanywa. Katika miezi iliyofuata, Kindiki aliendelea kuwa na wasifu wa chini kisiasa, akijikita zaidi katika utekelezaji wa miradi ya serikali na ziara za maendeleo, huku kukiwa na mjadala unaoendelea kuhusu ushawishi wa ofisi yake. Grace Ng'ang'a, KTN.
Fireman anapigwa na makombora kweli kweli. Tazidi kuona vile kutakavyosonga, lakini tuangazie siasa hizi sasa.
Hata Kindiki mwenyewe analia leo. Huyu Junet Mohamed ametangaza wazi, amesema ya kwamba kutakuwa na muungano ya ODM na UDA. UDA itachukua President Ruto na hao watachukua Deputy President Oparanya. Na saa hiyo Kindiki yako kwa kiti, wameanza kumkosea heshima vile walikuwa wananikosea mimi. Na mimi ndio nilisema juzi ya wachano naye kwa sababu najua kikwetu Kindiki ni mtoto wetu. Tunasemanga vita ikija ya Muherega, unawachana na hii ya boma, mnapigana ya Muherega kwanza. Huyu Kindiki wanamtesa, wanamkosea heshima. Sasa mimi nauliza, yeye yako kwa kiti saa hii, huyu Junet Mohamed anatangaza ya kwamba hatakuwa running mate na Kindiki yako kwa kiti, Kindiki anatakiwa afanye nini?
Sasa wewe umeanza kuwa mtetezi wa Kindiki sasa.
Mimi unajua ile mimi sipendi ni dhuluma. Kindiki mimi alichukua kiti yangu ambaye hakufanyia kazi.
Hakuchukua, alipewa.
Alichukua, mimi nasema alichukua kwa sababu ndio uchukue lazima, ndio upewe lazima uchukue. Akikataa aseme hii ni ya ndugu yangu sitaki, alipewa kiti ambaye hakufanyia kazi. Alipewa tu ni mfanyikazi, akapewa. Mimi sija hiyo, nimetoka huko. Huko nimetoka, sina haja na hiyo kiti. Hata kotini nilisema sina haja na hiyo kiti. Kindiki akalie. Lakini vile walikuwa wananiaibisha wafanyikazi ndogo ndogo ya Ruto. Unaona vile Junet Mohamed anaongea. Na hii watu ya ODM wamenyeta kwa sababu ya kupewa pesa na Ruto. Hawaoni Kindiki kama ni mtu. Uliona pale Mombasa, Martin. Rais ameketi hapa. Kindiki ameketi hapa, ni naibu wa rais. Hassan Omar anasimama, Kindiki ameketi hapa, ni mtu ya Mount Kenya. Anasema hii watu ya Mount Kenya ni watu bure sana, wanatakiwa wafungwe huko Shimo la Tewa. Na Kindiki ameketi hapa na ni mtu ya Mlima Kenya. Mimi niliona Kindiki akiwa na uchungu, lakini kwa sababu ni mfanyikazi hawezi ongea. Kama ilikuwa ni mimi, kama ingekuwa ni mimi nilikuwa nimechaguliwa, ningesimama ningelima hiyo mtu rais akiwa hapo na nimwambia kwende na aketi chini. Lakini Kindiki ni mfanyikazi, hawezi ongea. So huyu mtoto wetu ya Tharaka anaumia, na mimi najua ile anapitia kwa sababu nilipitia. Lakini mimi kwa sababu ni mtu ya kuchaguliwa nilikuwa kichwa ngumu. Mimi hakuna mtu angenitukana, hakuna mtu angeongea nikiwa pale. Hata siku moja tulikuwa Kisumu, rais amepanga vijana wanitukane. Wewe rais huyu, hata hii Junet wanaongea ni Ruto amewaambia. Yeye ndiye anatesa Kindiki.
Akapanga watu wa kutukana.
Hata hii unasikia Junet wakiambia Ruto ndiye amewaambia.
Mpaka Kindiki akasirike aji.
Kwa hivyo hii serikali muache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki.
We.
Tunang'ang'ana hapa.
Shetani wewe.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki.
Breaking news Kenyans, mmesikia Kithure Kindiki deputy president pia akisema that President William Samoei Ruto aache kupatiana ahadi za uongo zenye anajua hawezi timiza. Na Kithure Kindiki akasema that anaenda kutimiza ahadi zingine. Kwani Kithure Kindiki uko na mpango wa kuruka number one mwenye
Wakenya, kitu ikuwa kwa public demand lazima tuongelelee, hatuwezi nyamaza. Kuna kitu inaendelea hii Kenya, kuna kitu inaendelea Luo Nyanza, kuna kitu inaendelea Western Kenya yenye lazima sasa tuongelelee. Na hii kitu imefanya nikakumbuka methali moja Waswahili walisema, eti siku ya nyani kukufa miti zote uteleza, miti pu zinakuanga slippery. Nilisema na bado narudia, hii ODM ya Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed, hii ODM inakufa. Na vitu yenye sahii tunaona hizi ndio zinaitwanga the last kicks of a dying donkey. Kuna zile teke punda inarushanga wakati imeshaona danger, wakati imeshajua sahii sasa hakuna kupona, inarushanga tu teke tu oehae hoehae, eh? Sasa eti tunaambiwa eti ODM yenye nilikuwa najua ODM imeendorse Wycliffe Oparanya kama running mate wa Ruto 2027. Eti kufanya hivyo eti ita block kura ya Western Kenya. Eti sasa Waluhya watapigia Ruto kura, watapigia Ruto kura kwa sababu ya Wycliffe Oparanya. Eh? Eti kwa sababu ya watu wa ODM kuendorse Wycliffe Oparanya kama running mate wa Ruto. Wacheni kutupima akili bwana. Waluhya wanaweza acha kupigia Sifuna kura. Sifuna ni presidential candidate. Wanaweza chana na Sifuna kijana yao Sifuna wa Kenya, eh? Sifuna wetu mmoja. Ati sasa Waluhya waache kupigia Sifuna kura, wakuja wapigie Ruto kura kwa sababu ya Oparanya. Mnatuambia dili? Oparanya mtu mwenye alikuwa analamba matako ya baba, mtu mwenye alikuwa anabebeshwa, eh? Anainuliwa mikono term zake mbili, ameinuliwa mikono Kakamega, ndiye akakuwa governor. Nadhani hatujui. Tulisema this is a post baba politics. Sasa hakuna Raila. This is a post baba politics. Sasa politics sio venye ilikuwa. Sasa politics is very different. Na mimi wacheni niwaambie, Mulijaribu kumaliza Linda Mwananchi, mkasema Linda Mwananchi haiwezi fika mbali, mkasema Linda Mwananchi tu ni mchezo, mkasema ni wave ya maGen Z, mkasema sijui nini, mkatutajia watu wenye wamekuwa sijui wamekuwa wakitajwa tajwa na wakaisha, mkasema Edwin Sifuna pia anaenda kuisha hivyo. Nataka kuambia, Mulianza kutuambia eti Gladys Wanga ndiye atadeputize Ruto, mkaenda mkatuambia eti Oburu Odinga, mkaenda mkatuambia Hassan Ali Joho, mkaona sasa hizo hazifanyi kazi. Sasa mnatujaribu na Oparanya. Huyu hizo Oparanya? Huyu hizo Oparanya? Mnafikiria Waluhya bado wako kwa zile enzi za kudanganywa na chakula? Wenye Ruto alidanganya Wetangula na Mudavadi, wakaingizwa box, walikuwa wanaenda kwa Ruto wanapikiwa kuku na ugali, wanadanganya Waluhya. Mnadhani Waluhya sasa ni wajinga? Waluhya wamejanjaruka. Na mimi nataka kuambia wewe Gladys Wanga, Oburu Odinga, Junet Mohamed, hiyo mchezo yenu tunajua. Sisi tunacheza Champions League. Nyinyi mnacheza regional, sijui mnacheza sijui nini, County League. We are in Champions League, man. Mnatuambia nini? Eh, saa hii tu mmeshasema ni Sifuna na tumeshaamua ni Sifuna. Kama sio Sifuna achana nayo. Eh? Waluhya wako nyuma ya Sifuna. Wakale wako nyuma ya Sifuna. Wakikuyu wako nyuma ya Sifuna. Wameru wako nyuma ya Sifuna. Wakale nitataja hata mara 10 kwa sababu Wakale wako nyuma ya Ruto. Eh? Wajaluo nyuma ya Sifuna. Wakisii Sifuna. Eh? Wakamba Sifuna, Wateso mnatuambia nini? What are you telling us? Nyie mtupime tu akili. We are watching. We are very, tuko macho, tuna watch hizo vitu mnafanya, lakini lazima mjue Western Kenya iko Sifunated, Nyanza Sifunated, Kikuyu land Sifunated, Ukamba land Sifunated, Kisii land Sifunated, Teso land Sifunated. Sisi ndio Sifuna.
Majamaa, mimi ni bulanda. Kwa hiyo coalition ya ODM na UDA mambo imeweza kuchacha. Imefika mahali yenyewe wajasa ODM wamesema ni aje, lazima hapo kwa namba 2 akuwe mtu wao. Alafu unasikia ni aje, kuna mzee fulani anajulikana kama nani? Kama Kindiki. Kindiki naye amekuwa amesema ni aje, hiyo position namba 2 ni yake. So jasa ODM leo mpiga mkutano akasema ni aje, wanaweza front mzee anajulikana kama Oparanya. Mimi nakwambia imechacha kitu inapatia Kindiki pressure. Kindiki ya dose stress na pressure. Ai, Oparanya naye anataka kutoa Kindiki mbio mbaya. Mimi nakwambia ni bulanda. Lakini ukweli unajua Oparanya alikuwa one of the best performing governor huku Maria. Ukienda pale Kakamega au ule mjasa alipiga wera, si ati nini. Hiyo ni governor yenyewe alijitolea. So hata akipatiwa position number 2 anaweza piga kitu tu, kitu tu huwezi jua. Bulanda.
We jisikililie tu mwenyewe.
Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki.
Imani nayo imekushinda, mwendo mwendo umeumaliza, imani imekushinda.
Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwere hata.
Ni fire si fire, ni moto si moto. Dragon testing wow. Bado kidogo tu waseme one time.